Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetoa ripoti ya tathmini ya hali ya haki za binadamu nchini ya kipindi cha nusu mwaka wa 2015, ikitaja kuendelea kwa uvunjifu wa haki hizo kutokana na uwepo wa matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi, mauaji ya albino na uvamizi wa vituo vya polisi. Ripoti hiyo ni matokeo ya tafiti zilizofanywa na kituo hicho kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu na taarifa nyingine za uangalizi wa haki za binadamu kutoka wasaidizi wa sheria, taasisi za serikali, bunge, mahakama, vyombo vya habari na asasi za kiraia. Taarifa kamili na Lilian Mtono.
Taarifa hii inaainisha maeneo machache kati ya mengi yanayohusishwa na ukiukwaji wa haki za binadamu ambazo zinasababisha kuvunjwa kwa haki ya kuishi na wananchi kujichukulia sheria mkononi.
Sasa hatudhani kwamba kupungua kuripotiwa kwa matukio haya ni kwamba hali imerekebika sana. Hapana, ni kwamba kuna matukio mengi, chombo pekee cha mwisho ambacho kinaweza kuchukua hatua kwa ajili ya makosa ambayo wanatuhumiwa kwamba wameyafanya.
Jumla ya watu 441 wameripotiwa kuuawa, kati yao 366 kutokana na wananchi kuchukua sheria mikononi mwao na watu wengine 75 maalbino wameuawa katika mauaji ya kikatili. Taarifa kuwa ingawa mauaji ya maalbino yanaongezeka kutokana na imani za kishirikina ambazo zinatiliwa mkazo na baadhi ya viongozi wa kisiasa, hasa kama wakati huu wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, serikali haionyeshi dalili ya kushughulikia masuala hayo kwa haraka.
Mamlaka yanayohusika na mashtaka, kwa maana kwamba jeshi la polisi, lakini na ofisi ya mwanasheria mkuu, kumekuwa kama na kuto kutaka, labda tunaweza tukasema, kuwashtaki wale wanaohusika katika matukio haya, kwa sababu kesi ni chache sana ambazo zimeishapelekwa mahakamani na kufanyiwa maamuzi.
Matukio mengine yanayohusishwa na uvunjwaji wa haki za binadamu ni polisi na mauaji manne askari polisi, matukio matano ya raia kufia mikononi mwa vyombo vya dola, ajali za barabarani na ukiukwaji wa haki za wanawake. Mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Helen Kijo Bisimba anatoa baadhi ya mapendekezo ya kituo hicho katika kukabiliana na ukiukwaji huo.
Albino wataacha kuendelea kuuawa iwapo itaweka vita maalum dhidi ya hawa watu wenye ulemavu na watuhumiwa, hasa wale wanaonunua. Manake tunaambiwa mikono ile ikikatwa kuna watu wanaenda kuuziwa. Mimi naamini serikali ina uwezo wa kutambua ni nani hao wanunuzi na hao wanunuzi wakachukuliwa hatua, hata wakatangazwa hadharani.
Taarifa kamili ya ukiukwaji wa haki za binadamu ya mwaka 2015 itatolewa mwishoni mwa mwaka huu. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.